Wizara ya Elimu imeongeza tena kwa wiki moja muda wa wanafunzi kujisajili katika vyuo vikuu, ikiwa mara ya nne muda huo unaongezwa, huku wanafunzi wakiendelea kupata changamoto katika mtandao wa malipo e-citizen. Baadhi ya wanafunzi wamelipa mara mbili ila hawakufanikiwa kujisajili kwa masomo waliyotaka. Brenda Wanga ana maelezo zaidi.
Katika makao makuu ya afisi ya kuwasajili wanafunzi kujiunga na vyuo vikuu jijini Nairobi, wanafunzi na wazazi wao wanasubiri kuhudumiwa. Wote wako hapa wakitaka usaidizi kuhusu kupata nafasi katika vyuo vikuu tofauti vya umma. Miongoni mwao ni Evelyn Kemuma kutoka Kisii na Boniface Makoha ambaye ni mkazi wa Busia.
I started applying. It went through until when I paid, I put on the code. It says successful. Then it said submitting your choices. At that last stage it says error. So it doesn't go through at the last stage. Yeah.
Nikaamua nikuja hapa wanipe directions juu wanaweza fungia mtoto nje na akose university. Alafu nilikuwa nimelipa two payments. So nimekuja hapo wameniambia one payment itakuwa refunded.
Masaibu kama hayo yanawakumba wanafunzi wanaojaribu kujisajili.
Mingi ni senye nilikuwa najaribu asubuhi, inakubali, alafu inafika mahali tena inakataa. Nafikiria juu site ilikuwa saturated, kitu kaa hiyo. Saa juu tulikuwa tumesikia leo ndio deadline, tukaamua tufike huku hivi juu bado iko imemaliza.
But sasa I was here because we tried making the payment, but I don't know, sijui inasema kuna part inapaswa nipatie the account number, but it's not bringing the account number.
Afisa mkuu wa KUCCPS Daktari Agnes Wahome amekiri kwamba kuna matatizo yaliyosababishwa na mabadiliko kadhaa yaliyofanywa, akisema changamoto kuu ni wanafunzi kuweza kuchagua kozi wanazotaka mbali na malipo kwenye mtandao wa e-citizen.
E-citizen of course has now to confirm that the payment has been done and they get a code. So we are kind of having a double loop instead of the single loop.
Wahome akisema sasa kuna suluhu ya tatizo hilo.
Request them to use the code *222# so that if there is a payment that had been done and it hadn't gone through, then once they do that, it actually validates the payment immediately.
Mtandao wa KUCCPS ulifunguliwa mnamo Februari 7 ili wanafunzi wapate nafasi ya kutuma maombi yao. Ila sasa changamoto zinazowakumba wanafunzi imelazimisha Wizara ya Elimu kuongeza muda wa kukamilisha shughuli hiyo kuanzia Februari tarehe 22 hadi Machi tarehe 4 kuwapa wanafunzi muda zaidi. Waziri wa Elimu anasema kuanzia mwanzo wa wiki hii wanafunzi 121,391 ambao walifuzu kujiunga na vyuo vikuu, yani asilimia 70, wameweza kujisajili katika kozi wanazotaka. Wizara ikiwa na matumaini kuwa kufikia mwisho wa shughuli hiyo wanafunzi 199,695 watakuwa wametuma maombi yao ya kujiunga na vyuo vikuu. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.